Habari yako mpendwa mtazamaji wa Badeda TV. Matumaini yangu umzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Na kuomba kama huja subscribe channel yetu ya Badeda, subscribe ili uweze kupata kila nitakachokuwa nikikiweka, kwa sababu kile kinachowekwa hapa kina umuhimu na kina ujumbe kwako. Na kuomba subscribe, lakini pia waalike hata marafiki zako, ndugu na jamaa waweze kuitafuta Badeda, waweze kusubscribe channel yetu. Leo hii nitapenda kuwajulisha vijana utawezaje kumtambua binti mwenye mapenzi ya kweli au mapenzi ya dhati kwako. Sifa kwanza ya mpenzi anayekupenda kwa dhati, binti anayekupenda kabisa kwa dhati, sio mnafiki wala hajaja kwa ajili ya manufaa yake, hata kuomba pesa bila sababu ya msingi. Mtu kama anakupenda kwa dhati hatapenda kuomba pesa, kwa sababu anajua endapo atakuomba pesa anaweza kukukwaza au anaweza kukuumiza. Hivyo kwa binti mwenye mapenzi ya dhati na wewe, hata kuomba pesa mara kwa mara. Akikuomba pesa ujue ana sababu ya msingi au ana shida kubwa imemsibu, ndo anakuomba pesa. Ukiona mpenzi wako uliye naye anakuomba sana pesa, bro au kijana mwenzangu, mcancel. Hana mapenzi ya dhati na wewe, amekuja kwa maslahi binafsi. Ndio maana anajua hata kama ukimkataa au ukimwacha hatapoteza kitu chochote kile, kwa sababu yupo ambaye anampenda. Lakini pia mtu anayekupenda atapenda kujua kuhusu familia yako, atapenda kujua wazazi wako kama wapo au hawapo, atapenda kujua kama una kaka, una dada, atapenda kuwafahamu. Mtu anayekupenda lazima atafuatia familia yako, aelewe wako vipi, ile utakapomuoa ataishi nao vipi. Hiyo ndio sifa ya mtu anayekupenda. Ukiona una mpenzi wako hajawahi kukuuliza kuhusu wazazi wako, hajawahi kukuuliza kuhusu familia yako, cancel. Hana manufaa, hana mapenzi ya dhati na wewe. Lakini pia binti mwenye mapenzi ya dhati na wewe atapenda kujua kuhusu mipangilio ya maisha yako, mipango yako ni ipi, una plani gani mbeleni. Atapenda kushauri kuhusu jinsi ya kujenga na kuandaa maisha, aidha kuhusu mipango ya kujenga nyumba, mipango ya kufungua biashara, mnaendeshaje maisha. Atapenda kujua kuhusu kitu hicho. Kama una mpenzi, kama una dem hajawahi kuuliza kuhusu kitu hicho, cancel. Hana mapenzi ya dhati na wewe. Lakini pia hatapenda kuona ukitumia pesa vibaya. Binti anayekupenda hawezi kufurahia wala hawezi kupenda kuona ukitumia pesa vibaya. So kama una mpenzi ambaye anaona unatumia pesa vibaya na anafurahia, labda mnaenda beach anafurahia, penda hawezi kufurahia mkienda beach, mkienda labda supermarket mnanunua vitu visivyo na faida. Ukiona binti yako mnaenda naye beach tu anafurahia, labda mnatumia pesa vibaya anafurahia, huyo naye kwa ushauri wangu nakuomba umcancel, kwa sababu hana mapenzi ya dhati na wewe. Kumbuka, ukitumia vibaya pesa leo, kesho kesho kutwa mnaweza kujuta kutokana na matumizi yenu ya kwenda beach au supermarket na kununua vitu visivyokuwa na msingi. Lakini pia binti anayekupenda hawezi kufurahia muda wote mkae mna chat tu mnawasiliana. Hapana, atapenda uwajibike, atapenda uingie kazini, ufanye kazi, kwa sababu anajua kazi ndo msingi wa kesho yenu. So anayekupenda lazima atapenda kukuona ukifanya kazi. Lakini pia binti utakayetaka kumuoa, hakikisha ana kazi, Sio wewe tu ndio una kazi, naye awe na kazi, awe mpambanaji, awe mchakalikaji, awe fighter. So unachukua mzigo tunaweka nyumbani. No, aidha awe fundi cherehani au ni mjasiriamali tu mdogo mdogo, hiyo itapendeza zaidi.